Our children need a support from the public, from everybody, because the grant we get from the government is not enough. These are children who need a lot of things. They need education, they need clothes, they need... So whatever you have, as small as it is, we welcome that to come and assist them.
The appeals from the lower court on children's matters come before the High Court. But what we continue looking at, as they do in the lower court, is the best interest of the child. But one thing I'm pleading with the residents of Bungoma, this home has 150 children. They need homes. In the High Court, we do what is called adoption. Visit these children and have a heart of adopting. Adopting is just caring, loving for that child. So that's what I would encourage. And the adoption process is not difficult. Once there are processes that you go through, I would encourage us. I know for some, adopting is a taboo. But God says, you love your neighbors thyself. So that's my encouragement to Bungoma residents. Thank you.
Mwezi wa Novemba ni mwezi ambao umekuwa dedicated na judiciary kushughulikia mambo ya watoto. Jambo la kwanza ambalo tunafanya ni kushughulikia kesi za watoto, kuhakikisha ya kwamba kesi ambazo ziko kotini kulingana na directions ambazo zimepatiana na Chief Justice zinaweza kusikizwa within 6 months. Kesi zote za watoto zinapaswa kuwa zimesikizwa na kuwa determined. So hilo ndio jambo la kwanza ambalo tunafanya katika huu mwezi wa Novemba, na hili ni jambo linafanyika katika nchi yote. Pia tunajishughulisha na other outreach programs kama hii ya kutembelea watoto. Ndio tunaona siku ya leo tumekuja, tumewaletea zawadi.